Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya stori ambayo inamhusu Tiffah pamoja na babake kushirikishana kwenye wimbo ambao unaenda kutoka soon, ngoma ambayo inaitwa Staki, au sio?
Yeah, kabisa.
So Diamond ameweza kuposti kipande cha video ambacho kinaonyesha Tiffah pamoja na yeye yupo studio pale nyumbani kwake.
Okay.
Unafahamu kabisa huyu mwamba ana studio ndani.
Pale ndani mambo ni kitendo tu cha kuingia, ni kitendo cha kusema tunabadilisha location, tunaingia ndani tukarekodi.
Kwa maana yake asumbuki hata kufunga safari.
Kwa mapema sana.
Sasa Diamond baada ya kuposti hiyo picha akaja akasema kwamba how we start ending the 2020 year. Anasema kwamba Staki featuring my heart, my body, my blood, my veins, Princess Tiffah. Hivi tunaendaje tumewasha tua bila kuanza kufumua mashine mpya kwa mfano. Anasema Staki featuring my Miss World, Princess Tiffah.
Da, kwamba wanataka waanze tour. Wanataka waanze kutembea mikoani.
Kwamba tunaendaje? Tumewasha tua bila kuanza kufumua mashine mpya.
Kwamba taendaje mimi taendaje kwenye ile, kwa sababu watu amezunguka kwenye kampeni, amezunguka kwenye matua mwaka jana na ngoma ni zile zile. Sasa hana kitu kipya. Sasa inabidi kabla hajaanza tour, hajakiwasha, akaanza kukinukisha, afungue na ngoma na mtoto wake.
Afungue na ngoma ya yeye na mtoto wake.
Kwamba kipenzi changu, moyo wangu, mwili wangu, mishipango ya damu. Hatari sana.
Kwamba my heart, my body, my blood, my veins.
My body. Hatari sana.
Kwa hiyo dogo ana flow
Ana flow kwenye damu.
kwenye mwili wa yule jamaa.
Anamuita Miss World wake Tiffah.
Miss World wangu, my Miss World.
Da.
Wewe kama sio wa kwako, kwamba sio Miss Dunia, amesema ni wa kwake yeye.
Da. Ni wa kwake. Yaani huyu
Kwa hiyo Miss Dunia unamjua, lakini huyu ni wa Diamond.
unamjua wewe mwenyewe ni wa Diamond yeye peke yake. Kwa hiyo mkisema kwamba Miss Dunia si ni fulani, huyo ni wa, huyo ni wa, huyo ni wa kwenu, yeye wa kwake ni Tiffah.
Huyu amesema ni wa kwake, huo ni wa kwenu. Ni Tiffah.
Mtoto anampenda sana huyo.
Anampenda sana. Ndio maana hata hadi watu wengine wanahoji kwamba da Senira ni sasa mbona yeye analia?
Hatari sana.
Hapana bwana, kila mmoja anaangaliwa kwamba huyu mtoto anafiti hapa.
Mbona? Kwa Diamond kumbe sio mtu wa kuishiwa leo ndugu yangu.
Nila yuko busy na mambo yake.
Sio mtu wa kuchalala leo.
Kwani ana vyanzo vingi vya hela.
Yaani Diamond vingi sana. Yaani ushangaa tu Zari na Zari sasa Zari wewe sikuwaga ni msanii.
Akiona hii kitu imeanza kubuma buma sana ya Zari, kesho unashangaa yuko na Hamisa kwenye gari.
Sasa unakuwa nini msimuongelee? Tiara amerudi.
Akiona vipi labda mnafanya fanyaje, anaenda kufanya nali, anaenda kutuma, anatuma pesa nyingi sana kwa Tanasha, alafu muamala anaposti.
Anamwambia au anakuja comment akwambia, siwe na tu hapo mama NJ, wewe ndo mpenzi wangu, ndo kila kitu kwangu. Watu oh. Mondi ana akili nyingi. Yaani nyewe Mondi mkimwona
Akiona labda mambo hayaendi sana, anarudi nyuma, anatoa sababu ya yeye kuachana na Wema Sepetu.
Kwamba ni kidogo nataka la
Au analiongelea swala zima la kuapa kwa damu.
Kwa nini niliapa na kwa damu na Wema Sepetu? Yaani Diamond sio kuisha leo. Yaani Diamond kumbe ataendelea kuwepo. Yaani sio kuisha leo.
Ataendelea kuwepo.
Yaani Diamond bana akitaka tukuzima anakuja na kiki moja hatari.
Au anaongelea lile swala la Harmonize kwamba kwa nini aliamua kumwambia Harmonize kwamba Opa anataka kuna li. Na kwa nini yeye hakuweza kufanya vile?
Ya, ilikuwa kuwaje? Na ni kwa nini mimi waga simjibu Harmonize? Yaani kuna vitu vingi sana Mondi anaweza kusema asha vingi mno.
Amisha mipaka ni mtaji.
Kwa hiyo Yesu akusha leo. Mtaongea sana, yakija kufunguka ya kwake, yani yeye anakuwa tena mpya.
Anaweza akaangalia akasema kwamba anaweza akaona labda vitu vinaishaisha, akasema sababu ya yeye kunywa supu asubuhi kipindi Zari yuko Tanzania.
Siku Zari amefika hapo siku ya kwanza. Unajua watu waliongea sana kuhusiana mimi kunywa supu asubuhi na watu wengi, ai Mondi, ai sila Mondi huyo ana package sawa. Jamaa ana package nyingi sana, ishaga tunza tu ziko hivi store. Au sio anaandika kwenye diary, msiku mkinizingua tunaongea hila hapa moja. Na mposti hata Tanasha naambia wake zangu au na posti watu watatu, wake zangu nawapenda sana. Watu tukuelewi Mondi. Lakini ndio hivyo tushaelewa sisi, tunasema Mondi ndo kazi yake hiyo.
Kwa ni mbinu fulani za kibiashara, au sio?
Kweli. Alafu uzuri ni mtu ambaye ni msanii ambaye amebahatika kuwa na wapenzi wote ni wasanii. Zari ashakuwa msanii, Kwa hiyo siku akishangaa shangaa nini nasema nataka nitoe ngoma na Zari the Boss Lady kwa sababu amekubali, au nataka nitoe ngoma na Tanasha.
Wema Sepetu sio msanii.
Wambuka za nao.
Okay.
Wakina Hamisa, Tanasha, Zari, kwa wote ni wasanii, wote wanajua kuimba.
Wote ni wasanii. Au tu ukishalala na Diamond lazima uwe msanii. Bwana, kuna wengine wamekuja kuwa wasanii Baada ya.
Wasanii baada. Kama nani ndugu yangu? Maana okay, wewe unamwandama sana mdada watu, sikakosea nini wewe? Mbona unamwandama sana Hamisa, ndugu yangu? Kwani mdada mshachukuliana au usha kutongoza kwao? Kuta usha watu unamwandama sana Hamisa.
Nimesema kwamba
Unamtaka tununu wewe alafu Tanasha.
Sasa comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diamond kusema vile. Wa kwanza hapa namuona ni Juma Lokole. Juma Lokole amekuja na kusema kwamba hiki tu kipande kitafikisha 1 million kwa siku. Simba, weka YouTube utanikumbuka. Chezea Tiffah wewe.
Yani kile kipande cha Tiffah anachosema staki.
Staki.
Akikiweka YouTube. Juma Lokole anasema kama kinagonga laki M milioni 1 ndani ya siku moja. Inawezekana kabisa.
Kwamba Diamond utanikumbuka.
Kwamba Diamond akipost kwenye account yake. Inaweza katembea kweli. Kashangaa kagonga milioni 1 kwa siku.
Kweli?
Oh, cheza wao watoto na nyota hawa. Ndugu zangu wana nyota hawa. Mama ana nyota hatari, baba naye ni moto, watoto ndo hatari sasa. Yaani ndugu yangu hawa watu hawa ni wanaanza kupiga hela sasa hivi. Kwa maana yake ule wimbo unakuta ni wa hela itakayoingia yote itaenda kwa Tiffah. Yule mwingine anajifanya yuko nunda atakuwa anakula biskuti. Yaani ajishughulishi kukaa karibu na ajishughulishi kukaa karibu na baba akapewa kamchongo yuko busy. Ajifanya yuko busy na iPad hapo anacheza chezea magame. Sasa wenzake kuwa karibu na mshua.
Kwamba Ambayo inaingia inaenda kwa Tiffah.
Ajifanya yuko nunda. Inaenda kwa Tiffah afu dogo yetu cheki na nunda yake sasa. Itabidi mwisho wa siku na mimi nikafanya ngoma na baba. Ndio hivyo bana. Kwa of course unaangalia na upepo, hata kama hiyo dogo angekuwa mjanja mjanja, watu ambao wanamuelewa sana ni Tiffah. Yaani Tiffah watu wengi wana mashabiki wengi.
Sema unapomtaja Tiffah lazima umtaje Kwa hiyo Tiffah anambeba Nillan.
na Nillan. Yeah. Anaambia kwamba ndo mdogo wake Nillan, vitu kama vile. Kwa hiyo mtoto tu mastaa wale ndugu yangu. Juma alikuwa anakuambia weka hicho hicho kipande kigonge 1M.
Kigonge 1M. Huyu mwingine anasema kwamba Lokole, anasema kwamba pambe sana se. Kuna sasa kwamba si, anasema kwamba siku ni kubwa. Hata siku ni kubwa. Hicho kipande
kitakuwa na milioni.
Kwa sababu kwamba Tiffah anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 3 bwana. Hivi ameshafikisha?
Na milioni 2.5.
Huyu mwingine anasema kwamba hatari mwana, anasema kwamba mwana wa hatari mwana wane halina ubishi. Kuna sasa kwamba kwa kweli aisee Lokole. Anasema kwamba jamani. Kuna sasa kwamba ila wewe Juma. Kuna sasa kwamba mimi huyu Tiffah namvulia kofia aisee. Kuna huyu hapa anasema kwamba upo sahihi kabisa na siku hata haitaisha, ni masaa tu 1 million tayari, chezea ti wewe. Kasa kwamba sasa hivi mtaani ni staki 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 kila kona.
Hela watu.
Kwa mkikuta unasikia waka akisema staki.
Jamani, hapana.
Alafu na mtu anacheza kabisa.
Kwamba staki. Staki.
Sasa kwamba 1 million kwa siku hiyo kawaida yake Simba. Labda tuombe 2 million per one day.
Kwa hiyo mimi nishazoeleka.
Ni
Ni kawaida sana kwa Mondi.
Sasa kwamba ila amlipe Tiffah wetu bwana. Anasema kwamba damu aweke pembeni mbele ya kazi.
Yeah, of course ni vizuri. Hata yeye pia anajua mambo ya biashara la Mondi.
So mbona Zari alimlipa? Kwemo kwenye ngoma ya nani?
Ya ile ya ya ile na Yena Utanipenda,
Je, utanipenda? Ayena alilipa Utanipenda, sisemaga kwamba amemlipa gharama kubwa kuliko video vixen yoyote.
Kuliko wote. Walikuwa mle kwenye video.
Alimpeana tu
Alimpa tu mpenzi wake, kula tu.
na upenzi umo mwetu.
Kula hela hiyo. Lamba hiyo pesa. Sasa mke wangu mimi tena ni ila kumbe ni vizuri kuwa na mwanamke ambaye kidogo ana fit kila sehemu.
Labda hata Zari mwenyewe, hata Zari mwenyewe inawezekana alimkazia.
Alikuwa amegoma.
Akamwambia tubagaini hela.
Lakini ngoma ilikuwa na mhusu lazima awepo. Basi na mamake naye alikuwa anatakiwa apewe fungu.
Labda naye alipewa fungu.
Mamake
Kila yeyote aliyeshiriki kwenye video.
Alilamba kipunga.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.